Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Na machache ya kuongea na binti yangu. Bahati moja niliyoipata, Jasmine ni binti yangu na bwana harusi Akbaru pia ni kijana wangu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia neema hiyo. Sasa nina machache tu kidogo nataka kuongea na binti yangu. Jasmine mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Jasmine, ulikuwa kwetu, tumekulea malezi bora, malezi mazuri ya upendo, ya uchamungu. Umetoka kwetu, umetoka kwenu na unakwenda kwenu. Ujue huko ulikotoka kuna wazazi na kule ulikokwenda mwanangu kuna wazazi. Zawadi kidogo nilichojaliwa mwanangu ndicho nilichokuzawadia. Ni kidogo lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niweza kukupa. Na si kwamba zawadi hii niliyokupa kwamba ndo mwanzo ndo mwisho wa kukupa. Hapana, we ni mwanangu tu, wakati wowote nitakupa nitakachojaliwa kukipata. Ninachokusisitizia zaidi Jasmine, mwanamke bora. Mwanamke bora anayejitambua ni mwanamke, ni yule anayepambania ndoa yake. Huyo ndo mwanamke. Kwenye ndoa hakuna uzuri, kwenye ndoa hakuna mashindani, kwenye ndoa hakuna nini, hakuna hivyo vitu vyote hamna. Kikubwa kitakachokusaidia mwanangu ni ucha Mungu. Ukiwa mcha Mungu ndoa utaimudu. Ukiwa mcha Mungu utakuwa na hofu kwa chochote kile ambacho utakachokufikiria kukifanya, lakini ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele Jasmine, hutoweza kukifanya. Katika dunia hii hakuna aliyekamilika zaidi ya Allah. Jasmine, una mapungufu yako, mama mkwe wako yule ndo mama yako, ndio mpenzi wako. Mvumilie kwa lolote lile utakaloona linakukwaza, yule ni mama. Hata siku moja mama akoseaji. Na hata akiwa ni mbaya na mapungufu, lakini ndio mama wa mume wako. Huna ujanja mbele ya yule mama Jasmine. Huna ujanja mbele ya mama. Yule ndo mtetezi wako, yule ndo rafiki yako, yule ndo shoga yako. Ukimheshimu na ukampenda, Akbaru hatakuwa na lolote baya la kukufanyia wewe, kwa sababu atakapotaka kukufanyia baya atakutetea. Lakini ukimdharau, utakapopeleka malalamiko, basi yeye ndo wa kwanza atakaye kukandamiza. Kwa hiyo mwanangu, ninachotaka kukuambia, heshima iuzwi. Haina gharama ya aina yoyote. Usiishi kwa kuiga, ishi jinsi Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Ukisema unaishi kwa kuiga, utaiona ndoa ni nzito na ni ngumu. Lakini mwanangu, ndoa ni nyepesi, nyepesi sana. Uzito wa ndoa utaifanya wewe mwenyewe. Ninachokuhusia mwanangu, mpende mama mkwe wako, mpende baba mkwe wako, penda mawifi zako, penda shemeji zako. Umewakuta hii familia inaungana, na kama kulikuwa na tatizo kidogo, nenda wewe kaiunganishe. Usiendi kuwa wewe ndo msambaratishaji. Mwanamke bora hawagi hivyo. Mwanangu, ni machache tu ninayokuambia, ninaamini utanielewa. Sina zaidi ya kukwambia. Nenda kuwa makini na ndoa yako. Ndoa sio kitu cha kujaribu wala cha kuchezea. Utaijaribu jaribu, lakini siku ikikuponyoka utajuta. Kuwa makini na ndoa yako mwanangu. Usiishi kwa kuiga hata siku moja, au kwa kusema fulani yuko hivi na mimi niwe hivyo. Hutamudu, ndoa itakushinda. Lakini naamini mwanangu utaweza. Wewe sio mtu wa kuiga wala wa kufuata mkumbo. Ninachokuomba kuwa makini na ndoa yako. Mama mkwe wako ndo mama yako. Mimi umeniacha huku umeenda kule umemkuta yule, yule ndo mama yako. Mama hanaga mapungufu hata siku moja. Ulishasikia mama amekosea? Wewe una mapungufu yako, na yule mama akiwa na mapungufu mvumilie, kwa sababu naye ni binadamu. Utamfanya nini? Ni mzazi wako.